This is Sergoit View Gardens today. It's beautifully green and bubbles with biodiversity. But believe it or not, just 6 years ago, this place was dry and dusty. And not just here, but the entire Moiben sub-county of Uasin Gishu County, Kenya, has had a history of very low forest cover.
Moiben kitambo ilikuwa imekauka. Mimi kwa mahali penye natoka Kimore ilikuwa tunaitwa desert sababu kuna mamiti ilikuwa imemea huko.
Wakati tulikuwanga darasani, upepo ilikuja alafu ikainua paa la nyumba na kushukisha. So kila wakati kwa tunaingianga chini ya madeski.
This was not there, so it was barren. There was just a few plantations of maize and whatnot.
By 2023, Kenya's forest cover stood at 7.4% below the constitutionally accepted 10%. In Uasin Gishu County, we are doing about 6.7%, and in the last 2 years, the county government and partners have been focusing on Moiben sub-county, which, given its history, has the least forest cover.
Lakini sasa hapa Uasin Gishu bado tuko chini kabisa. Na nimeambiwa hiyo percentage ndio ikuwe chini, hapa Moiben ndio wamecontribute. Moiben yao iko chini kabisa.
Cham komi chumbindet nekikole nganuk eng area ini ak kikwanja area ini kimami kiy.
The story of greening Moiben is intertwined with the story of Sergoit View Gardens, a 10-acre piece of land which was transformed in just 6 years to what it is today. 35,000 trees have been planted here, transforming the space and reintroducing biodiversity.
We planted the first tree with her here, I think 4, 5 years ago. And as you can see, 5 years later, the place has completely changed. So this is really an initiative that we want to push out to the entire Sergoit, which is our Jerusalem, and then to the entire Moiben. As you've heard, 5% is extremely low. So we want to change this Uasin Gishu completely because the trees can grow just like everywhere else.
I've been very much impressed by this model farm of Tirop. We have been coming here for various occasions. This area was not the way you see it. When I started coming here, I had not done all this. Here's a variety of trees, and this can be an area where farmers can come and benchmark and learn several things on how to conserve the environment.
Through the stewardship of Sergoit View Gardens and the area chief, the 11 villages of Sergoit Ward came together and formed an action group to coordinate tree planting campaigns.
So we have come here in Sergoit Gardens to extend the activity of tree planting, and we want this a very good environment to be a model site for tree planting and for teaching and for people to come and see sightseeing and to know better ways of conserving trees and planting trees. Varieties of trees are found here, and we have planted so many of them this afternoon.
We have had a journey of greening this area of Sergoit and even outwardly to the extent of the entire of Moiben. So we celebrated the World Environment Day at a nearby school called Chemochoch Primary School on the 5th of June this year, and out of which we received a lot of seedlings from friends and institutions from government. And we had a community group that came together under our stewardship that we wanted to make sure that every village receives the seedlings.
As part of the action group's strategy, a record of each villager was kept together with the number of trees collected for planting.
Niko na varieties ya miti hapa, kuna hii, alafu kuna hii na kuna hii. So hizi mamiti tuliitwa kama vijana wa area tukuje tukachukua hapa Sergoit Resort, na tumechukua na hii mamiti tunaenda kuzipanda pale mtaani. So natumai like kila youths bana tujitume na tupande hizi miti juu itakuja kutusaidia baadaye.
Na tumefurahia sana mambo ya kupanda miti. Shauri area hii yetu imekuwa nchi kavu sana wakati mwingine mbeleni, lakini leo tumeshuhudia hiyo, ni mzuri sana.
Na ametujenga sana kwa mambo ya miti. Tumefurahia sana. Na tunaomba aendelee hivyo hivyo. Atuletee zingine ndio hii nchi yetu iwe nzuri. Tumefurahia sana.
Sasa nguno kakekonech ketik, kakibe nguno vijana pchekol ketik, ak abwati ale sai nguno keboisie ropta kekole ketik, ako kaleni vijana tugul obwa sinyoib ketik eng resort amu chutok kakikonech buch ako free, makilipan. So nguno obwa vijana tugul sinyekeib ketik kekol sikebwotegei kora amu kawaida angen ale ngimin ketit ibwote ak tun kaietu ieku boiyot ibwote ile sin ki olikinye ko kiakole ketit ak kiaibune resort.
Tumegawa miti leo karibu miti 3,300 hivi kwa kila village, na tumepea kila member miti kama 40, 38 mpaka 40, na hizo miti tutafuatilia tuone kama imepandwa kwa ile njia inastahili, na tutakuwa tuna monitor mpaka tuhakikishe hiyo miti imekuwa sawa. Area hii zote tuko wengi, karibu kijiji kama 11 kwa wazee ya mitaa, lakini tumehakikisha wazee wa mitaa pamoja na nyumba kumi na assistant chief, kila mtu kwa laini yake ajaribu kuangalia kama hiyo miti imepandwa kwa ile njia inafaa, sababu tumeona hiyo miti imebadilisha area kabisa.
As a show of commitment, on this day we followed Francis, the chairperson, to his home, where we witnessed him planting his trees. We also visited two other neighbors who showed us around their farms as they planted theirs. As this great initiative takes shape through the stewardship of Sergoit View Gardens, under the theme Greening the Future, residents had the following to say.
Mlima saizi kuna miti ambayo kwangu mimi mwenyewe nashangaa, singeweza kuamini miti ingeweza kumea kwa mlima. Tunakumbuka tukipandanga kwa hiyo mlima, tungepitia any direction kupanda mlima juu huko.
Nashukuru Mungu tumepata miti, tuende tupande, itatusaidia kwa upande wa mmomonyoko wa udongo, itazuia mchanga isiende.
Tumepewa miti zikiwa hali nzuri. Kila mtu tumeweza kupata miti 50 50 na tuko na mpango ya kwenda kupanda. Tungependa kushukuru kwa ajili ya siku ya leo.
Tumefurahia sana kufika this place mapema and tumefurahia because mumetupea the venue, tumechukua miti vizuri without it, it has been convenience for us and we are so grateful. Kama mimi nimechukua, I am short, lakini nimechukua miti fupi fupi tu kama mimi, but in 5 years time zitakuwa very tall and we are so happy.
Kuna sehemu pale chini maji ilikuwa chache, lakini tangu wakati wa kuanza kupanda miti maji imeanza kusonga, imekuja imekuwa mingi. Sababu nakumbuka wakati wa kiangazi, sasa mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kitambo mvua ikuja ya masika ya upanzi, matinga ilikuwa inatoka mbali kuja kutafuta maji, na hiyo maji ilikuwa ni chache juu watu walikuwa wanang'ang'ania. Lakini saa hizi maji at least ime improve.
For sustainability and to crown the World Environment Day 2024, a ceremony which took place at Chemwochoch Primary School next to Sergoit View Gardens ushered in a new lease of life by inviting the young to take part in conservation through planting of trees.
So we want to motivate the next generation and even this generation of ours that we can target as much number of trees every year, every rainy season, so that our future can become better and brighter.
Sergoit View Gardens is a premier destination for wedding and pre-wedding grounds, meeting and conferencing facilities, team building services, bridal showers, birthday grounds, corporate meetings and retreat facilities, and they also offer a beautiful play area.